Church membership. Who shall be in the church membership? Nani anastahili kuwa mshirika wa kanisa? Haleluya. Lazima mshirika wa kanisa awe ni mtu amekubaliana na mambo kadhaa. Haleluya. Na ninaomba kidogo cameraman usimamishe, nimekumbuka kitu, niangalie kitu kidogo. Nimekuambia na kuzungumzia who shall be in the church membership. Nani anastahili kuwa mshirika wa kanisa? Sasa ile naongea kanisa, siongei tu God Command, naongea kanisa la Yesu. Haleluya. Popote pale ilivyo, nani anastahili kuwa member na mbingu imshughulikie? Ni mtu ambayo qualification ya kwanza amejua kwamba ni mtenda dhambi na anahitaji msamaha. You apply the way word of God speaking. Haleluya. Cha pili ni mtu ambaye anajua anahitaji kuishi na Mungu. Cha tatu ni mtu anahitaji kuwa na uzima milele. Kwa hivyo natamani tusomewe King James is in house. Tuangalilie Romans chapter 3 verse 23. Romans chapter 3 verse 23.
Romans chapter 3, verse 23.
Verse 23.
I'm reading King James Version.
Yes.
For all have sinned and come short of the glory of God. Amen.
Hivyo tu. Kiswahili tafadhali. Ulikuwa unangojea nikupea go away. Pole.
Warumi ni 3:23, Biblia Takatifu. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. You must start there. Kama unataka kuwa mshirika wa kanisa la Yesu, ufahamu kwamba binadamu amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Mungu aliumba binadamu ili akatawale, sio akafanye kazi. Haleluya. Lakini leo tunafanya kazi ya kata jasho ili tukule na tukunywe. But God created a man ili aende atawale, arithi. Bwana Yesu apewe sifa. Na immediately alipozaliwa, alipoumbwa na akawekwa pale, akapewa urithi wa shamba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hii tunaanza na kuzaliwa, tunamalizia na urithi. Lakini Adam alianzia urithi. Haleluya. Think about it. Hata hapa tumekaa hivi 90% hawana urithi. Haleluya.
Amen.
Na ndio sababu nakemea roho ya kifo kama hiyo ilikuwa imetumwa kwa Consolata. Kabla Consolata hajajenga kaorofa hapa Nairobi aanze kukodesha watu, ataenda wapi? Nakufa aende wapi? Haleluya. Lazima kwanza turi, sababu tumeitwa na Mungu ili tutoke kwa laana ile ya kufukuzwa na Mungu sababu ya dhambi. Tukirudi kwa Mungu tunapewa urithi. Haleluya.
Amen.
Na kwa hivyo ni wajibu wetu kufahamu kwamba Mungu anataka tuwe warithi tena. Yule anastahili kuwa mshirika wa kanisa ni mtu amefahamu kwamba tulitenda dhambi na tukafukuzwa mbali na Mungu, na kwa sababu ya dhambi tumekuwa mbali na utukufu wa Mungu, na chanzo cha kupata utukufu wa Mungu ni kumrudia kupitia mwana wake Yesu Kristo. Kama umeokolewa na Yesu, hata kama hujakuwa registered in the God Commanding Church, you are registered in the Church of the Lord Jesus Christ. You are a member. Hallelujah. Kuna kuwa tofauti ya member wa God Commanding Church na kuwa member wa kanisa la Yesu. Hallelujah.
So membership ni mbili. Member wa kanisa ya Kristo ni wakati umekubali Yesu Kristo na umeokoka na umetubu dhambi zako. Membership ya pili ni ya kanisa mahali ambapo unahudumu na mahali ambapo uko na baba yako wa kiroho. Haleluya. Na hiyo ndiyo chanzo, ni kujua dhambi na kujua wewe mtenda dhambi na unahitaji msamaha. Haleluya. Ukiangalia mstari wa 24 inasema hivi, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Haleluya. So tumehesabiwa haki kwa neema ya kumwamini Kristo, ndiyo tukawa memba wa kanisa la Kristo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Juzi tulienda huduma on Friday na Pastor Kamau, Pastor Muthoni na Pastor Andrew, tukiwa tumepewa na driver Ben, na tukashukuru sana Ben, Bwana Yesu akubariki for being a good driver. Na pahali tulienda huduma tukapata picha mingi sana za Maria na za Yesu. I don't know hizo picha kama ni za kweli, sababu katikati yetu na Maria kuna miaka 2000, zaidi ya 2000. So ikiwa picha ya guka yako, ya guka ya guka yako hamuna kwa nyumba yenu, I don't know how picha ya Maria na ya Yesu igali hai over 2000 years. Hapo sio penye nilikuwa, lakini tuliona Mungu pale na ule mtu wa Maria akakubali Yesu ni Bwana. So Bwana Mungu awabariki na awatende mema. Na nataka tuangalie kitabu cha Isaia 64 verse 6. 64 verse 6. King James. Nazungumzia nani anastahili kuwa memba wa kanisa la Yesu.
Isaiah chapter 64 and verse 6.
Ndio.
But we are all as an unclean thing, and all our unrighteousness are as filthy rags, and we all do fade as a leaf, and our iniquities like the wind have taken us away.
Yes. Yes. Hallelujah. Kiswahili tafadhali.
Isaia ni 64 mstari wake ni wa 6. Biblia Takatifu. Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo.
Hallelujah. Kuna watu wanasema kwamba hata mimi siendangi kanisa lakini mimi natenda matendo mema. Haleluya. Nataka kukuambia kwamba hakuna matendo mema yanaweza hesabiwa haki kabla ya wokovu. Haleluya. Wokovu ndio wa kwanza, usaliwe kwanza ndani ya familia ya Kristo na uwe memba wa kanisa la Yesu. Then kutoka hapo matendo yako yatahesabiwa sababu unayatenda kwa maisha ya mwangaza. Lakini kabla hujampokea Kristo, matendo yale unatenda hata kama ni mema, unayatenda nje ya nuru, hayatakuwa registered kwa njia ya kukuokoa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri ufahamu kwamba we begin to be member of the Church of Christ Jesus. Then kutoka hapo tunaanza kutenda kwa mwangaza wa Roho Mtakatifu. Na tukitenda kwa mwangaza wa Roho Mtakatifu, basi tunaitwa watoto wa Mungu. Sababu kumekuwa na confusion kubwa sana dhidi ya mambo haya mawili, kumwamini Kristo na kutenda mema. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na nitaka kukuambia wanadamu wote they know how to do good and know how to do evil. Wanajua jinsi ya kutenda mema na wanajua jinsi ya kutenda mabaya. Lakini mema yako yanaweza kuhesabika ukiwa kwa mwangaza, Sababu Yohana 15 inatuambia sisi, yeye ni nuru, amekuja kuangaza. Na hiyo nuru tunapoipokea inatorosha giza, na kwa hivyo kutoka hapo matendo yetu tunayoyatenda mema yanahesabiwa ya nuru. Haleluya. Lakini utakapokataa ile nuru, hata utende mema kule nje, yanahesabiwa kuwa ya giza. Haleluya. Matendo yale yanahesabiwa ambayo yatampa mtu uzima ni matendo katika Kristo Yesu. Haleluya. Tusomewe Revelation 22, the last book, the last chapter. Revelation 22:10. Ama kutuanzia hapo, tusome 10 to 12, I think to 12.
Revelation 22, 10, 11, and 12.
Yeah.
King James Version.
Yeah.
And he said unto me, Seal not the sayings of the prophecy of this book, for the time is at hand.
Mm-hmm. Yes. Yes.
11. He that is unjust, let him be unjust still.
Yes.
And he which is filthy, let him be filthy still.
Yes.
And he that is righteous, let him be righteous still.
Yes. Yes.
And he that is holy, let him be holy still.
Mm-hmm. Yes.
Verse 12. And behold, I come quickly, and my reward is with me, to give every man according as his work shall be.
Yes. Mm-hmm. Hallelujah. Tusome na Kiswahili. Kuna mshahara.
Ni Ufunuo 22 mstari wa 10 hadi wa 12.
Ndiyo. Ndiyo.
Biblia Takatifu inasema, akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia.
Thank you Jesus. Mm. Mm.
11. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa.
Ndiyo. Ndiyo. Mm. Hallelujah.
12. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Kitabu cha Warumi kinatuambia kwamba tunahesabiwa haki kwa kumwamini. Haleluya.
Amen.
Na hapo sasa inaposema na mwenye haki asidi kuwa mtenda haki. You cannot do it without Jesus. Haleluya. So Mkristo mpendwa, nyakati hizi ni za mwisho na kuna confusion kubwa sana katika kanisa, sababu shetani anataka watu waokoke lakini wasikombolewe, sababu kukombolewa kunatokana na kujituma. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukombozi ule wa kabisa unatokana na ile kujituma. Umejituma, niliokoka, nilimwamini Kristo, na kutoka hapo nimejituma, nikachukua msalaba wangu na nikaubeba begani, ndiposa nikae na Kristo, nikae kwa mapenzi yake, niyatende. Haleluya! Na hapa ndipo sasa unakuja unapata sababu tumekataa kupitia hiyo lango ambalo linafaa, inatubidi tusunguke makanisani tukitafuta kubarikiwa. Haleluya!
Amen.
The beginning of blessing, it is to accept the Son of God on the legal way. Haleluya! Ukimwamini Kristo na umpokee kwa njia inayofaa na utembee kwa njia inayofaa, ujitume kuwa wakufu kwa njia za Mungu, hakuna mtu anastahili akuhubirie baraka, sababu wewe mwenyewe ni baraka kwa Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
All men of God, they are written in the Bible. They have been blessing to God and to nations. Haleluya.
Amen.
Unaona Danieli anapewa inaitwa governor in the government of Babylon. Ana perform the best. Haleluya.
Amen.
Mpaka the ministers wanashikana wanasema, ikiwa huyu Danieli ataendelea hivi, hakika mfalme atazidi kumkusa na sisi tutakosa maana. Haleluya.
Amen.
Wakamtengenezea deal because Daniel was performing perfectly. Haleluya.
Amen.
Alikuwa anatenda, kuna baki kuna swali.
You see man called Joseph in the Egypt. Anafanya kila kitu anapewa, anakuwa is the best. You understand?
Yes.
What is the secret? The secret is these people, they have God in their life.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo kanisa la Yesu linageuzwa, linakuwa kujeni muhubiriwe kubarikiwa. Hallelujah.
Yes.
When you yourself you are a source of blessing, wewe ndiye chanzo cha baraka. Unastahili popote uendapo watu wabarikiwe kupitia wewe. Hallelujah.
Amen.
Ukiingia kwa nyumba yenu hivi, ukikanyanga kwa shamba, hakuna mvua, chakula inakomaa. Sababu mtu ambaye amebarikiwa ameingia pale. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hii baraka ni kitu ambacho Mungu anakiweka kwa damu ya mtu wake. Baraka ni kitu Mungu anakiweka kwa maisha ya mtu wake, na akishakiweka, popote uendapo, chochote ushikacho kinanawili, kinapanuka, kinabadilika, sababu wewe ndio unapresent baraka za Mungu hapa ulimwenguni. Haleluya!
Amen.
So leo kuna biashara kanisani, watu wamesupaishwa kumpokea Kristo kwa njia iliyo halali, ili wakae katika ukame wakiwa kanisani. Ndiposa mtu ahubiri baraka, nao watapu baraka, na sisemi ni vibaya, ili mtu afaidike. Halo, Bwana Yesu apewe sifa.
Hello. Amen.
The will of God, it is you yourself be connected with God in Christ Jesus. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Haleluya. Ni wewe uwe wa Mungu kabisa, utwike wa Ngai kũna.
Amen. Ukiwa Mungu kabisa.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Leo hii sisi ni wafuasi wa Kristo na tuko wa Kristo na tunaenda makanisani, lakini hatuko wa Mungu kabisa, sababu hata Kristo ni jina tumeitiwa. Haleluya.
Amen.
Na hapo ndipo ukame unaingilia maishani mwetu. Unapata kazi zetu hazinawiri, nyumba zetu hazina amani, ndoa zetu hazipanuki, sababu ya ukame wa kuwa kanisani la Kristo bila kuwa wa Kristo indeed. You understand now?
Amen.
So lazima uelewe kwamba ndio unahitaji Mungu sababu umelaaniwa, uko nje ya Mungu. Tu uelewe unahitaji Mungu ndio uwe mrithi, sababu ulinyang'anywa urithi Adamu alipotenda dhambi. Umeelewa sasa? Nao wakati tumemwamini Yesu, tunamwamini Yesu ili atufanye warithi wa ufalme ambao ni ufalme unadumu milele. Na ndio Psalms 125 ambao ndio theme ya hii madhabahu inasema, those who trust in the Lord, they are like Mount Zion. Psalms 125 verse 1. Mount Zion, which can never be moved, never be shaken. Verse 2 inasema hivi, hatujaandika hapa verse 2. Inasema, the way city of Jerusalem is surrounded by mountain is the way Lord surrounded their people now and forever. So kuna insecurity katika environment yetu. Ni kweli ama si kweli? Insecurity kwa nyumba yako, insecurity kwa kazi yako, insecurity kwa kila kitu unachokifanya. Duka yako, kuna mama hapa tuliombea juzi, duka yake ilivunjwa ikabebwa vitu vyote. Haleluya. Ikabebwa vitu vyote.
Vyote.
So hata kuna watu ambao ni Wakristo na ni waumini wanaenda kanisa, lakini bado wanaibiwa. Watoto wanaibiwa. Haleluya. Kidnappers. Eh? There is insecurity. Let me ask you my friend. Kwa nini tunakosa security when the gospel is speaking about me and you? It's because hatukutumia lango lililo halali. Haleluya.
Amen.
Unajua kama saa hii hapa, especially hapa God's Commanding, watu wengi wanaokoka sababu wamesukuma na shida, na hiyo shida wameona ikitatuliwa, so wanapenda Mungu, na sio vibaya, lakini vizuri urudi ukae chini ufikirie ni nini ulikuwa umepoteza wakati ulikuwa hujaokoka. Ulikuwa umepoteza urithi, Ulikuwa umepoteza kuwa mtoto wa Mungu, na ulikuwa umepoteza haki yako ya ambayo Mungu alikupa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo wakati ule unapokea Mungu ama unapokea Kristo Yesu kwa sababu ya shida, shida huenda ikitatuliwa utawachana na Yesu.
Yes.
Sababu was not your choice. Ni shida ilikuunganisha na Yesu.
Na Yesu.
Haleluya. Let me tell you, live about the problem you have. Live about the struggle you are going through. Christ is the Savior ambaye anaredeem watu kuwaleta ufalmeni wa Mungu na kuwafanya watoto wa urithi katika nyumba ya Mungu, akiwa mzaliwa wa kwanza wa Baba yetu wa mbinguni.
Amen.
Understand that. And all of us, we need this salvation. We need this redemption. Hallelujah.
Amen.
Bila ugonjwa, bila nini, tunahitaji huyu Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiwa uko kazi, you need this Christ. Sababu tumeangalia tukaona watu waliofanikiwa sana hapa duniani wanakufa na kama hawajakubali Yesu wanaenda jehanamu. Watu walio maskini sana, wengine viwete, wanakufa pia. Haleluya.
Amen.
So huwezi juu kusema kwamba uko na kazi ama uko na kile ulikuwa unahitaji, so you don't need Jesus. Haleluya.
Amen.
Isipokuwa kuna kiongozi nisikia hapa kwetu nchini akisema hii maombi ya kila saa, maombi, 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 haja yake nini? So nikajua wewe siku yako itafika, na kama itafika ukiwa dunia hii, jehanamu utakutana nayo. Haleluya.
Amen.
Na ndio sababu pale Luke 16 tunaelezewa kwamba tajiri na Lazaro walipokufa, Lazaro alionekana kifuani cha Ibrahimu, naye tajiri alionekana wapi? Jehanamu. Haleluya. Na alikuwa akiomba msaada kwa Abrahamu. Haleluya. So be careful. Sababu Wakristo wapendwa, nataka kukuambia ukipokea wokovu na injili inafaa na ukikaa vile Mungu anataka, hakuna mtu anahitaji kukuhubiria baraka ama kukuombea baraka. And I don't see that hatutahubiri baraka. No, ni zetu. Everything in the house of the Lord is belongs to us. We are going to preach it. Lakini ni vizuri tuhubiri baraka kwa watu walio na baraka. Haleluya. So already umebarikiwa, kile nafanya ni kuchochea imani yako inuke, vitu vianze kufanyika. Umeelewa? Lakini leo hii tunahubiri baraka kwa mtu hana baraka wala hajaijua. Na unachochea imani yake kwamba atabarikiwa, na hujamwambia kwanza pitia kwenye lango. Anaamuka na elfu yake, anakuja anawekelea na connect. Ni kweli ameconnect baraka, lakini yeye ndani yake sio source of blessing. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Je, mti wa matunda ya maembe unaweza kuzaa matunda, unaweza kuzaa mahindi?
Hapana.
Hiyo iko katika kitabu cha Luka. Nataka tusomewe. Kila mtu hujulikana kwa matunda yake. Kila mtu hujulikana kwa matunda yake. Iko kitabu cha Luke, sijui wapi nimeiandika, lakini nimeiandika mahali. Kitabu cha Luke, Luke 8. Luke 6:43. 6:43. Tusomewe. Haleluya. Sababu hii wakati ule unanena pokea, pokea, na yule mtu unaongea pokea ako nje ya environment, ni kama unalazimisha mandisi izae kwa ule mnyasi wa pale kichakani. Yes, tusomee.
Luke chapter 6, verse 43, King James Version.
Yeah. Yes.
For a good tree bringeth not forth corrupt fruit, neither doth a corrupt tree bring forth good fruit.
Yes. Yes. Tusomee Kiswahili.
Luka ni 6 mstari wake ni wa 43.
40. Ndiyo.
Biblia Takatifu inasema, kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri.
Ndiyo. Mazuri. Haleluya.
Amen.
So lazima kile ambacho kinanenwa Ukiunganishwa nacho kiwe ni kile kiko ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na hatutateseka kanisa. Injili ya Yesu ni ya kweli na inasaa 100 kwa 100. Tatizo letu, kwa nini tunakuwa Wakristo? Tuko katika nyumba ya Bwana, tumehubiriwa, wala hayo mambo hayafanyiki kwetu, hayaonekani kwetu, kwa maisha yetu hayako. Ni sababu hatujakubali kukiri dhambi, kumpokea Kristo na kubatizwa na kuchukua msalaba kuubeba. Sababu ni vizuri nikuambie, baada ya kuokoka na kubatizwa kuna kuendea kwa kubeba msalaba na kupita jangwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ile jangwa unaenda hapo ndio training ya Mungu. Atupeleki sawasawa wote, kila mtu anapelekwa kulingana na ile kazi iko mbele yake. Mungu anataka uokoe familia yenu, anakupitishia jangwa ya kuweza kupokea ustahimilivu wa kukomboa ile familia. Mungu anataka ubebe kanisa kama nini, anakupitishia jangwa ya mafunzo ya kubeba kanisa na kuivumilia. Mungu anataka ubebe dunia mzima. Hivyo hivyo ndivyo training yako itakuwa. All Christians in the name of the Lord Jesus, after kubatizwa kuna wilderness. Hallelujah. And this wilderness ndio inatupea nidhamu ya kukaa kwa Mungu.
Amen.
Hallelujah. Ukikutana na mtu leo ameokoka na ana nidhamu ya wokovu, ni sababu hakuokoka kwa njia ile ya Kristo. Hallelujah. Na nikiongea hivyo najua kuna watu hapa they have history kwamba after kuokoka ndio mambo yake ilikuwa mabaya. Hallelujah. Are you there? Unaweza sema kweli nimeyapitia?
Yes.
Hallelujah. Baada ya Yesu kushuka mtoni Yordani na kufanyiwa baptism na John Baptist, alipoondoka, pamoja na kuwa Roho alishuka na akaingia ndani yake, alichukuliwa na Holy Spirit mpaka wilderness, na huko alikaa 40 days, day and night. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alipotoka wilderness, aliporudi immediately akaanza ministry. Leo hii unapata Mkristo ameokoka, anarudi akimpokea Yesu hata hajaenda ubatizo, anakuja anapiga magoti, "Pastor, sasa nimeanza safari ya wokovu, nataka uombee kazi yangu." Sasa sijui tunaomba, akienda alikuwa akiuza kazi inaanza kuisha. Hii inaleta confusion katika wokovu, na hapo watu wanaanza kuhama from this church to another church looking for blessing. Anatafuta pahali kazi yake itapanuka. Kumbe Mungu ana commission juu ya mtu huyu na ameanziana na yeye, anataka ampitishie the steps zile zinastahili kulingana na kazi iliyo mbele yake, sababu kazi kubwa ya Mungu ni kuokoa uhai. Hallelujah. To ministry in spirit. It is the big commission you are given in the Lord. Hallelujah. So I don't want to encourage you nikuambie umeokoka ndio biashara yako ipanuke. Hey, utaokoka biashara iishe. Maybe, I don't know. Hallelujah. Wengine washaiokoka wakafutwa. We have testimonies. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa mtu anaanza kujiuliza, sasa nilipokuwa kule nje sikuwa nikikosa pesa, vile nimeokoka ndio. Ni sababu ya commission ambayo iko mgongoni mwako. All of us, we are carrier a commission of the Lord Jesus. Kuna kazi na wajibu ambayo Mungu anataka uitekeleze. Na kwa hivyo training ile unapelekwa training inayolingana na kazi ambayo iko begani mwako. Okay? So ukiokoka na biashara ishe, Yesu abaki akiwa Bwana, sababu wokovu na biashara ni vitu mbili tofauti. Biashara ni maisha ya dunia, wokovu ni eternal life. Hallelujah. I can hear amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are we together? Na tamani tuelewe the value of salvation and the value of being member of the Church of Christ Jesus. Okay? Sababu wengi leo Na yeye akuambia hakuanza kuinuliwa. Kwanza alianza kupitishwa jangwa. Kuna training amepitishwa. Because God cannot trust you with wealth ukiwa hujakomaa. Haleluya.
Amen.
Ninajua hivi leo injili yetu tunataka ni ile inaachilia magari, manyumba, lakini ni vizuri hii injili ihubiriwe kwa watu ambao wamequalify kwa kupokea.
Amen.
That's why hata ikihubiriwa wanaenda nyumbani na imani, leo gari yangu imefungulishwa. Miaka 5 inaisha akiwa anaingojea. Sababu ndani yake hakuweka kwamba Mungu anataka kutembea na yeye, aliweka kwamba Mungu alimuokoa ndio ampe gari. That is not true. Hallelujah.
Amen.
Are we together?
Yes.
Yes.
That is not true. There is a commission in your life.
Amen.
Kuna kazi katika maisha yako Mkristo. Maybe Mungu anataka kuokoa, alafu anakutoa hapa, anakutembeza kule, anakutembeza. Ukienda ukikanyanga mahali, Mungu anaingilia kati, anamaliza kila kazi ya shetani pale kupitia wewe kusimama. Tumeitwa na njia tofauti na tumekomishiwa ama tumepewa majukumu tofauti. Wengine wanafahamu, wengine hawafahamu hata vile Mungu anawatumia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kwa hivyo ni vizuri uelewe kwamba we need God. God is our Father. We don't need God because of jobs. We don't need God because of wealth. We don't need God because of health. We need God because He's our Father. You understand now?
Amen. Yes.
Mungu ni baba yetu. Tunamhitaji sababu yeye ni baba. Hatumuhitaji sababu ya kile ambacho anatupea. Tunamhitaji sababu ni baba yetu na yeye anaturithi na anataka tuwe warithi.
Amen.
Haleluya! Anataka tuwe warithi. Hiyo ndio sababu tumekuja katika Kristo na katika wokovu. Umeelewa sasa?
Yes.
So ukiendelea kuministry trusting Christ as your savior, Mungu uko mbele atatumana, utahubiriwa baraka, na kwa sababu umechukua msalaba na kubeba, baraka italand na itachipuka na itaonekana ikifanya kazi. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Eh? I don't want to tell you come and receive. Receiving is good, but only for mature people. Hello?
Oh.
Receiving is so good, but only for mature people.
Mature people.
Those they have accountability in front of the eyes of the Lord. Hallelujah.
Yes.
Mungu ana kusudi kubwa na wao, na Mungu anakuaminia mali ili umtumikie nayo.
Amen.
Mungu hawezi kuaminia mali ili ustarehe. Mungu anakuaminia mali umtumikie nayo. So kwa sababu hiyo mali ni ya kutumikia Mungu, kwanza anataka umakinike. Haleluya.
Amen.
Uwe uko umeoshwa, umeamini, umestahimili majaribu, umekuwa na qualifications za kutembea na Yesu, then mali itaachiliwa. Sababu mali anayokupa ni ya kuhudumu huduma iliyo mgongoni mwako. Haleluya.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Acts of Apostles chapter 2 verse 38. Masaa inakimbia sana. Hii darasa ilikuwa kubwa, but tutaenda vile tuwezavyo. Ikifika 1:30 we need to say may the grace ili tuende maombi Kasarani, kumalizia maombi ya taifa, na Bwana Mungu atatubariki. God commanding is part of those prayers, na Bwana Mungu atatubariki. Acts of Apostles, very quick, chapter 2 verse 38. Thank you, Jesus.
Acts chapter 2, verse 38, King James Version.
Yes.
Then Peter said unto them, Repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost.
Yes. Ndio. The gift of tusomewe Kiswahili.
Amen.
Matendo ni ya Mitume 2:38.
Ndio.
Biblia Takatifu. Petero akawaambia, tubuni mbatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Do you know how many Christians they in the church today and they don't need Holy Spirit.
Amen.
Unajua ni Wakristo milioni ngapi ambao wako kanisani leo na hawana haja na Holy Spirit? Because hawaelewi muhimu wake ni nini. Hallelujah. Without the Holy Spirit, you cannot do the will of God. Number two, without the Holy Spirit, hauwezi ingia kwenye baraka zako. Because Holy Spirit is the helper. In the book of John, Pastor Lenny tusomee 14:26. John 14:26. To connect na hiyo neno ambayo Petro anawaambia tubuni, mbatizwe, mkajazwe Roho Mtakatifu. Mpendwa, hakuna Mkristo mkamilifu asipopokea Roho Mtakatifu, sababu Roho ndio husaidia mtu kufahamu dhambi, kufahamu tamaa ni mbaya na kuepukana na mahitaji ya mwili ambao ni tamaa mbaya za dunia, ili unaendea kwa njia ambayo Mungu anataka. John 14:26.
Yohana ni 14 mstari wa 26, Biblia Takatifu inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Ehe. Huyo. Ndio. Atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. So Holy Spirit is a teacher and is a reminder. Hallelujah. Wa kukukumbusha Mungu amekuita kwa kusudi gani, na wewe uko kwa njia za Mungu kwa kusudi gani. All of us, we need God. Hallelujah. Don't ignore. Watu leo wanaenda kanisani ili wakifa wazikwe na kanisa. Wengine wanaenda kanisani sababu pale kanisani watu wanabarikiwa. Lakini kusudi la Kristo na kanisa ni ili watu wamrudie Mungu Baba, waitwe wana wa Mungu, wapate urithi wao ambao ulinyang'anywa wakati Adamu alitenda dhambi. You understand now? This is the total meaning of Christian church. Hallelujah. Ni kurudi miguuni pa Baba tupate kibali cha kumuita Baba naye tuite wana, na sasa kile ambacho ni chake kiwe ndani yetu. So the blessing we are supposed to speak, we are supposed to speak blessing wakati ambazo tunasiona ndani yetu. Hallelujah. Wakati mingi watu wao wametembea na Mungu, utasikia akikwambia nimeota hivi, na ukweli akiomba kwa hiyo ndoto aliona, unasikia amepokea ile kitu. Unaona sasa? Kwa hivyo Mungu ameacha uote kwa nini? Sababu wewe ni sehemu ya hiyo baraka. Niliota na gari pastor. Njoo tuombe. Mungu anataka kubariki na gari. Na tukiomba ile gari inakuja. Haleluya. Lakini kanisa mzima hili haliwezi ota na gari. Sababu sio kanisa lote limekomaa, ni mtu mmoja amekomaa. Na huyo ndiye atabarikiwa, na yule bado hajakomaa abaki pale akisikia receive your blessing, unganika na baraka zake, lakini bado amekaukiwa. Hallelujah. Is that true? Hallelujah. Mpaka imefika mahali watu wanaona kama injili ni ya uongo. Ukienda huko barabarani utasikia pastors wanahubiri tu kuitisha pesa. Hallelujah. Hiyo injili wanahubiri ni ya ukweli. Lakini ukweli ni kwamba inastahili kuhubiriwa watu waliokomaa. Umeelewa sasa? Watu waliokomaa. They are supposed to receive what they are supposed to receive because they are children of the kingdom. Okay? Kwa hiyo Petro akawaambia tubuni mwanzo. Tubuni. Unataka baraka za Mungu, angalia kwanza maisha ya kikwako. Are you in Christ indeed? Are you connected with Christ? Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo sasa tutahubiriwa baraka na iingie na ifanye kazi. Tuangalie kitabu cha Matendo, Acts of Apostles chapter 16, tusomee that one please. That one. Twende haraka haraka kidogo, muda unanipa kisogo sana. Natamani tuwe na kanisa ambalo linaweza kuoneshana utukufu wa Mungu. Kanisa linaweza kuambia watu tangu niokoke na nitembee na Kristo, nimetoka hapa nimefika hapa. Mpaka mtu akiangalia injili, hujawahi ulizwa na mtu wewe na unaishi kanisani na ni kukopa kopa. Hujaisikia story kama hizo? We, ni very big. Tusomee.
Acts chapter 16, verse 31, King James Version.
Ndio.
And they said, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved, and thy house.
Yes. Haleluya. Tusomewe.
Matendo ya Mitume 16:31, Biblia Takatifu na inasema, wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Mwamini Bwana Yesu utaokoka pamoja na nyumba yako. Haleluya.
Amen.
Dada Consolata wakati alinipigia, nilikuwa bado nimeshasikia roho ya kifo, na nikawa nikimwombea, na nikasikia hiyo kitu ni madhabahu. Nikaona we, acha nisimwambie nisimuogopeshe. Nikatoka kwa nyumba, nika move up to church, nikakuja nikapiga magoti, nikalilia Mungu sana. Mungu akaniambia, nimesikia ombi lako and I give you authority now to save. Hallelujah. To save your daughter. Wakati nisikie imekuwa your daughter, najua Consolata hajakaa sana kwa hii kanisa. Nikampigia, kuna maneno nilimwambia. Nikamwambia, I'm your pastor and Jesus is my father. Hallelujah. As the way Jesus saved me, I save you in the name of the Lord Jesus. Na hiyo ndio maneno tulikuwa, nikamwambia amka uende kasi. Hivyo ndivyo nilikwambia. Immediately uliamka
Nilipata nguvu nikaamka.
na ukaamka. Haleluya.
Amen.
Now, kwa nini? Ni kwa sababu kile ambacho Mungu alinibebesha nimekitunza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na nimekitunza sio kwa neema ambayo nilipokea kwayo, nilipokea kwa neema, nimekitunza kwa neema na matendo. Haleluya.
Amen.
Sababu Revelation 22 inasema matendo yatahesabiwa na yatakuwa rewarded.
Atahesabiwa.
Nimetunza kwa neema na kwa matendo. Haleluya. So ninaweza kumpa dada yangu bila kustruggle, sababu nimekitunza na kiko. Haleluya.
Amen.
Mungu kama aliniita niwe mkombozi wa watu wake, lazima nioneshane one on one kwamba mimi ni mkombozi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na so if I'm your father spiritual, when you call me, you are in trouble, I must act with the power that I'm given. Na lazima nikuoneshe kwamba mimi ni baba wako wa kiroho.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na unasikia vile Biblia imesema utaokolewa wewe na nyumba.
Pamoja na nyumba yako.
Sasa mtoto wa Consolata alikuwa mgonjwa akiwa nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye ako kwa nyumba kwake na mtoto ako mbali na yeye, na yeye mtoto akatendewa the same.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Akatendewa the same.
The same.
Sababu Yesu anasema utaokolewa wewe na nyumba yako.
Yako.
Kwa hivyo wokovu, kile Mungu anafanya maishani mwako saa hii, anakifanya na kwa watoto wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tupigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hata kama una mtoto amekwama kwa ulevi, kile Mungu anafanya maishani mwako anakifanya kwa huyo mtoto pia aliye mlevi, anakifanya kwa huyo mtoto pia aliyepotea. Wote ambao wametoka ndani yako watatendewa. Mwamini Yesu, mtumainie Yesu.
Amen.
Ukombozi huu ni wetu na nyumba zetu.
Ndiyo. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tuangalie kitabu cha mwisho, Acts of Apostles chapter 20, tusomee 21. Please, very quick. Chapter 20, 21. Hiyo hiyo hiyo. Yes.
Acts chapter 20, verse 21.
Haina?
20:21.
Ndio.
Testifying both to the Jews and also to the Greeks, repentance toward God and faith toward our Lord Jesus Christ.
Yes. Hallelujah.
Ni Matendo ya Mitume 20 mstari wa 21, Biblia Takatifu. Na inasema, nikawashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu Na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo.
Akamwashuhudia. Hallelujah.
Amen.
You testify the goodness of the Lord in your life. Today we have people, they are Christian. They have nothing to testify. Hallelujah. Hawana chochote. Kwa nini kanisa mzima kama hili lisiwe kila mtu ana ushuhuda anaoweza kupeleka kwa ploti yao? Kwa nini? Ni sababu tulipoenda kwa Yesu, tulienda sababu ya kusukumwa na hitaji fulani. Kuna watu waliokoka leo sababu ndoa imekatika. Akaokoka sababu kazi imefutwa. Akaokoka mwingine sababu ana chakula na anataka Mungu intervene in the day apate njia. Mwingine akaokoka sababu alikuwa hawezi na amesikia watu wanaombewa wakapona. Na alipoombewa akapona akasema wacha niokoke. Hallelujah.
Amen.
It is good to understand Mungu anatuhitaji sisi ni watoto wake.
Amen. Amen.
Na tukimpokea kama Baba ndani ya Yesu Kristo, turudi tubebe msalaba wa Yesu, tuende katika njia za rehema yake, hakika tutakuwa na miujiza ya kutukuza Mungu.
Amen.
Tutakuwa na testimony we can give people outside there, then they admire to receive salvation in Christ.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because we are in Christ indeed.
Yes.
Na unajua ukitaka, especially kanisa hili la kinabii, kuna wakati mtu anatolewa hapa anaambiwa ni mchungaji. Ukimwangalia hata wewe unashinda sasa huyu atakuwa pastor aje? Sababu kile Mungu anaona sio kile binadamu anaona. Haleluya.
Amen.
Lakini ukitaka watu wapige makofi hapa na waseme haleluya kubwa, eh? Anza kuwatabiria ukiwaambia, naona ukienda Amerika,
Amen.
naona ukinunua basi za Githurai zote.
But
Haleluya. Utasikia ile haleluya na makofi. Lakini kugeukia mtu mwambie Mungu ananiambia wewe ni mtumishi, unaona amekunja uso kama gabuti ya koroga. Kutoka hapo anaanza kukumasi. Utaanza kuona anaingia kanisa saa 5. Na uangalie watu wengi wale wanachelewa kuingia kanisa ni watumishi. Sio waumini wa kawaida, ni watumishi. Kama leo tukiwa hapa tumeona Mary wa Jacob kwa dirisha hapa. Mtangazaji akitangaza, Mary, Yesu ainuliwe. Huyo ni nabii. Na huyo nabii ndiye anangojewa kuokoa nyumba ya baba yake. Huyo sasa anaingia kanisani, matangazo ikitangaza. Haleluya!
Amen.
Watumishi wa Mungu. Unajua shida ya watumishi wengi hawakuji kutumikia Mungu sababu wameitwa ama sababu wanatamani. Wanakuja kutumikia Mungu wapate sadaka.
Amen.
Na sisemi ni vibaya kupata sadaka. Haleluya.
Yes.
So akiona kumeanza kukauka kanisani, anaanza kuchora vile ataitisha pesa. Haleluya. Sababu umuhimu wake katika ministry ni pesa. But let me tell you, the will of God, it is to save people's lives.
Love.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Our commission as a ministers in Christ, it is to save people's life.
Life.
Hallelujah.
Amen.
You must admire to be used by Holy Spirit kwa kiwango cha ukombozi, kwa kiwango cha wokovu. Read the Gospel of Matthew, Luke, Mark, and John. You see the action of Christ alipokuwa dunia hii, alipoenda popote, watu walipona, walifunguliwa, mapepo ilipiga nduru, watu waliwekwa huru. This is the ministry we are supposed to admire. But today we create doctrine ambazo they give us daily bread. You think that is will of God?
No.
No.
Hello?
Yes.
Na watumishi wale mko hapa, sababu najua unaweza nipenda sana, nikikwambia kuja nikuombee ukahudumu Amerika. Ni wangapi wanataka kwenda kuhudumu Amerika? Haleluya. Najua hapo sasa nikisema sasa nataka kufunga 40 days niombee watumishi waende wakahudumu Amerika. Najua kuanzia saa hii kuendelea nitaanza kuona sadaka kubwa hapa kanisani. Sababu pastor kuna ombi anaendelea nayo.
Yes.
Lakini To be sincere, hata hiyo giving yenu sio sincere giving.
Yes.
Sio ya Mungu.
Yes.
You give because of what you gain. That is not will of God. You need to give God in the house of the Lord because you love God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It's you you are supposed to give. Ni wewe unastahili kuleta ili kiwemo chakula katika nyumba ya Mungu. Sio mtu mwingine anastahili kuleta, ni wewe.
Amen.
Lakini nao unakanyangia mpaka saa ile utaambiliwa kitu. Let me tell you the truth. Sitaenda kutafuta uongo ndio ulete. Haleluya.
Amen.
Sauri yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sitatafuta maneno ya kukufurahisha ndio ulete. Haleluya.
Amen.
No, no. Sababu Mungu aliyekuita anajua wewe na ana kusudi na wewe. Hebu jiulize, kweli Yesu akirudi wewe utakuwa umetenda mapenzi ya Mungu? Utakuwa umekanyanga vile Mungu angehatimaye kuona ukikanyanga? Haleluya.
Amen.
Unajua kuna mtumishi ambaye ni savior wa nyumba yao na bado watu wanaendelea kuzikwa. Haleluya. Nilikuwa hapa juzi na pastor mwingine ambaye alikuwa na kanisa na akafunga. Kwao kila mwaka wanasika na wanazika na wanazika. Haleluya. Juzi yule alikuwa azikwe ni yule msichana aliletwa hapa na Pastor Kamau. Yule alikuwa ametolewa kafara kule kunaitwa Iraq. You do remember? Haleluya. Tulipomwombea deliverance hapa, you remember that deliverance how was?
Yes.
Yeah? Baadaye akapona. Huyo anko yake akakuja hapa akaniambia mimi ndio msimamizi hiyo familia, nilikuwa na kanisa hapa 44 nikafunga. Haleluya. Na sasa mimi natamani kurudia Mungu, nikamuombea.